الحمد لله، الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وما كان معه من إله، المستحق بجميع العبادة، ولذا قضى ألا نعبد إلا إياه، ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه الباطل وأن الله تعالى هو العلي الكبير. نحمدك يا ربنا ونستعينك ونسترشدك ونستهديك، بل نؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير كله، لا نحصي ثناء عليك إنما كما أثنيت على نفسك، جل ثناؤك وعظم جاهك ولا إله غيرك. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، هو الواحد الذي لا مثيل له، وهو الصمد الذي لا منازع له، وهو القوي الذي لا حاجة له، وهو جبار السماوات والأرض، لا راد لحكمه ولا معقب لقضائه وأمره، هو الأول فلا شيء قبله، وهو الآخر فلا شيء بعده، وهو الظاهر فلا شيء فوقه، وهو الباطن فلا شيء دونه، وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. إننا نشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، لكن كشف الله به الغمة، ثم جاهد في الله تعالى حق جهاده حتى أتاه اليقين. فاللهم اجزه عنا خيره ما جازيت عن نبيه ورسول عن دعوته ورسالته. اللهم صل وسلم وزد وبارك وعلى من اهتدى بهداه وسنى بسنته إلى يوم اللقاء. أما بعد، فيقول المولى سبحانه عز وجل بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون أولئك هم المؤمنون حقا لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم. صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ما قال ربنا وخالقنا من الشاهدين والشاكرين، بل بما أوجب وألزم غير جاحدين. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mtukufu wa daraja Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza katika Qur'ani kwa kusema innamal mu'minun, hakika hapana jinginelo waumini wa kweli, idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum, akitajwa Mwenyezi Mungu, akitamkwa Mwenyezi Mungu, akisikiwa Mwenyezi Mungu anatajwa sehemu, kinachofuatia wajilati qulubuhum, huwa zinababaika nyoyo zao. Idha yuthabbitu tathabbut alwuqu', kitendo cha Mungu kutamka tamko la kusema idha jaa nasrullahi wal fathu, idha jaaka almunafiqun, tamko la kutangulia idha ambaye mwenzie pacha ni in. Kwa watu wa lugha ya Kiarabu wanasema zote zinafanya kazi pamoja, harfu sharti jazim tajzimu fi'lain, al-awwal fi'l sharti Wathani jawabuhu wa jazaohu, walakin a'maluhuma mukhtalifan fil muamala, kazi zao ni tofauti. Lianna idha yufidu tathabbut alwuqu', kwa sababu idha Mungu akitamka idha, hapana shaka jambo litatokea. Lakini in yuhtamal, inategemewa. Mwenyezi Mungu amesema in jaaka almunafi in jaakum fasiqun binaba'in fatabayyan. In jaakum, kama atakuijieni fasiq, yuhtamal, fa in lam yaji fala bas. Allah subhanahu wa ta'ala ana matashi ya kuzungumza katika Qur'ani. Kwa hiyo muumini akiwa anatajwa Mwenyezi Mungu, kukiwa kunatajwa aya za Mwenyezi Mungu, halafu muumini ukawa unazungumza na Mwenyezi Mungu anasema fa idha quria alquranu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Fa idha ma tahaddathtum wallahu subhanahu wa ta'ala yatahaddath bimujarrad alaya la ya'ti ma'nan wa shar'a. Kitendo cha sisi tukiwa tunasikiliza mawaidha huku tunaongea, Mwenyezi Mungu hatapenda. Allah subhanahu wa ta'ala anasema innamal mu'minuna, innama adatu hasri, hakika hapana jinginelo kwa muumini wa kweli. Ukitaka kujijua wewe, mimi na wengine kwamba sisi ni waumini, angalia aya hii. Mungu anasema idha dhukira Allahu, cha kwanza sifa ya muumini, sio ya Muislamu, sifa ya muumini cha kwanza akitajwa Allah, wajilati qulubuhum, nyoyo zao huwa zinababaika. Jiangalie, uwe maamuma, uwe imamu, uwe ustadhi, uwe shekhe, atajilu qulubukum indama tudhkaru ayatullah. Tujitazame sisi, je, nafsi zetu zinababaika akitajwa Mwenyezi Mungu? Hilo la kwanza. Ukijiona huko hivyo, tafakari, chukua hatua. Hilo la kwanza. La pili, Mwenyezi Mungu anasema wa idha tuliyat alaihim ayatuhu, na pale kunapotamkwa, anakosomewa, tuliyat fi'lu majhuli, anaposomewa aya za Mwenyezi Mungu juu yake huyu muumini, kinachofuatia zadatuhum imana, imani huwa inazidi, sio zadatuhum siyaha, basi makelele watu wanaona, hapana, zadatuhum imana, huwazidishia imani. Hili ni la pili. La tatu, wa ala rabbihim yatawakkalun. Allahumma ja'alna minal mutawakkilin. Mwenyezi Mungu atujalie ni miongoni mwa wenye kumtegemea Allah. Mwenyezi Mungu anasema wa ala rabbihim, muumini wa kweli haendi kupiga ramli, muumini wa kweli haendi kupiga bao, muumini wa kweli haendi kuroga, muumini wa kweli wa ala rabbihim yatawakkalun, kwa Mola wao ndiko wanakotegemea. Na hapa ndugu zanguni, kwenye kumtegemea Mwenyezi Mungu ndiko kwenye matatizo makubwa. Mtu anaenda kushirikisha huku anasema dini haivunji mila. Mtu ana tunguri zake lakini anasema dini haivunji mila. Haya ni matatizo tuliyonayo, na tunaishi kwa kuijua dini kimazoea na wala si kwa kuielewa kama vile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyoisomesha. Waislamu, kumtegemea Mwenyezi Mungu ni kitu kikubwa sana. Ndoa za watu sasa hivi zinaharibika kwa sababu tawakkulu ala Allahi ma fihi fi buyutihim. Kitendo cha kumtegemea Mwenyezi Mungu hakipatikani ndani ya majumba. Mwanamke kila siku akiwa analetewa mchele, ala sabili almithal, kwa mfano, kila siku akiwa analetewa mchele, kila siku analetewa unga wa ngano, anapika chapati, iko siku anaweza akaletewa unga wa ugali na bamia, Mungu anasema wa tilka al-ayyamu nudawiluha baina an-nas. Hayo ndiyo masiku ambayo Mungu anayageuza. Kama hakuna kumtegemea Mwenyezi Mungu ndani ya nyumba, ndoa itayumba kwa kula bamia mfululizo wiki nzima. Kitendo cha kumtegemea Mwenyezi Mungu kilifanywa na masahaba, kitendo cha kumtegemea Allah kilifanywa na mitume, na sisi pia tunatakiwa tumuige Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hata masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam walikuwa wakiishi, lakini nguzo kubwa ilikuwa ni kutawakkali kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tujiangalieni sisi kama ni kina baba au kina mama, tujiangalieni ndani ya majumba yetu. Sisi ambaye tayari tumeshakuwa tuna miji yetu, tujitazame. Ni mara ngapi mnagombana na mume kwa sababu hajaleta mboga ambayo unayoipenda wewe, bila kujua kwamba amekopa, bila kujua kwamba amedanganya, bila kufahamu kwamba labda huko alikotoka huko kaokota. Lakini siku kukikosekana unachokitaka, ima lotion imekosekana au kumekosekana labda mradi wako, au wewe una utaratibu wa kurudisha marejesho, siku hiyo akakosa, yeye ni kiumbe na yeye anaruzukiwa kama wanavyoruzukiwa watu wengine, mpaka Mungu atake. Wangapi wanagombana ndani ya majumba, watu hawasemeshani wiki nzima, wakipishana kama vile magari ambayo hayana honi, eti kisa hajapewa hela ya kupeleka katika kikundi chake. Atawakkul huwa mushkila, hiya mushkilatun adhima. Mwenyezi Mungu anasemaje katika hadithi al-Qudusi al-Jalil? Allah anasema, ya ibn Adam, ewe mwanadamu, la takhafanna min dhiqi rizqi, binadamu usiogope uchache wa riziki. Hajakwambia usitafute riziki, usiogope uchache wa riziki. Wa khazaini malana, na huku hii wau alhali, hali ya kuwa hazina yangu ya kukulisha wewe bado imejaa. Wa khazaini la tanfadu abada, na hazina ya Allah, Mungu anasema hazina yangu ya kukulisha wewe binadamu haiishi milele. We utakufa, utaacha watu wanaendelea kula ila yaumi yubathun. Hilo la kwanza. Mwenyezi Mungu anaendelea kusema, ya ibn Adam, ewe mwanadamu, khalaqtuka lilibada, nimekuumba kwa ajili ya kuniabudu. Fala talab, usicheze. Mungu anasema ametuumba kwa ajili ya ibada, tusicheze. Lakini Allah anasema wadhamintu laka rizqaka, na nimedhamini riziki yako. Yani mimi, wewe, yule, riziki zetu Mungu ndio amezidhamini yeye. Allah anasema wadhamintu laka rizqaka, nimekudhaminia riziki yako, nimechukua dhamana ya riziki yako. Fala tatab, usije ukapata tabu siku ukiwa umekula wali, ujue Mungu ndio dhamana amechukua siku hiyo ule hivyo, na hakuna mtu wa kukunyang'anya siku hiyo, alishapanga Mwenyezi Mungu. Sallu ala nabi. Hilo la pili. La tatu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumza, anasema fawa izzati wa jalali, ninaapa kwa nguvu zangu na utukufu wangu au na ushindi wangu, in radhita bima qasamtuhu lak, khali balak, in radhita bima qasamtuhu lak, Mwenyezi Mungu anasema kama utaridhika binadamu wewe, hasa Mungu anazungumza hapa na Muislamu ndio atakuwa na imani ya kuridhika. Allah anasema in radhita bima qasamtuhu lak, ukiridhika wewe binadamu kile nilichokuwa nimekujalia wewe nikakugawanyishia. Na kugawanyishiwa kwenyewe ndiyo ile mke anaona leo badala ya kuja labda dagaa kukawa kumekuja nyama, na yule wanyama akashangaa kumekuja mchicha.
Mungu anasema ukiridhika na hali ya mumeo, ukiridhika na hali aliyekupa Allah, Mungu anasema arahtu qalbaka wa badanaka wa kunta indi mahmuda, nitafanya vitu vifuatavyo. Allah anasema kwanza, arahtu qalbak, nitautia raha moyo wako, wa qalbaka, lakini pia moyo wako na mwili wako utakuwa una raha, wa kunta indi mahmuda, na utakuwa kwangu mimi ni mwenye kusifiwa sana, mwenye kupewa sifa, kwa sababu umeridhika na hali aliyekupa nayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Allah anasema wa in anta lam tardha bima qasamtuhu lak, lakini kama wewe huna utamaduni wa kuridhika na kile anachokupa Allah, fa wa izzati wa jalali. Pia Allah anaapa, anasema basi ninaapa kwa ushindi wangu na utukufu wangu, la usallitanna alayka dunya, allam dakhilatun fi jawabi qasamin muqaddara. Mwenyezi Mungu anaapa, anasema wallahi la usallitanna alayka dunya, nitakubandika dunia, nitakusalitishia dunia katika mabega yako. Tarkudhu fiha, utapita katika dunia hiyo, rakdha alwuhushi, ukikanyaga kama mnyama pori, fil bariya, katika pori. Thumma la yakunu laka minha illa ma qasamtuhu laka, kisha hutapata chochote tofauti na kile nilichokuandikia tu. Sasa ndoa zisije zikayumba, kumbe riziki yashapanga Mwenyezi Mungu. Cha msingi ni kutawakali kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuseme inshallah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaendelea kusema katika hadithi al-Qudusi, anasema ya ibna Adam, ewe mwanadamu, khalaqtu samawati wal ard, nimeumba mbingu na ardhi, walam a'ya bi khalqihin. Allahu akbar. Nimeumba mbingu na ardhi, walam a'ya bi khalqihin, na wala sikuchoka katika kuumba mbingu na ardhi. Ayuyini raghifu aishin asuquhu lak, unafikiria kwamba nimechoka au kimkate au kiriziki ninachokupa kila siku ndio kimenichosha mpaka uanze kutangaza kwa watu, leo hatujala, jana tumelala hivyo hivyo? Ni mtihani tu Mungu anakupa. Mungu anasema unafikiri amechoshwa na kitendo cha kukupa riziki kama ameweza kutengeneza mbingu na ardhi? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupendelea sana sisi, ametujalia kuwa ni wenye kutawakal. Sasa hivi mtu akija kuposa nyumbani kwako, we baba, we mama, tulivyokuwa tuna utamaduni, cha kwanza hatuangalii dini yake, hatuangalii utaratibu wa maisha yake ya dini unaendaje. Tunachokwenda sisi cha kwanza ni kuangalia ana kazi gani na huwa anapata kiasi gani, ili mtoto asije akawa kama vile katupwa. Haya yote yanaonyesha namna gani atawakkul ghairu mawjud, kitendo cha kutawakali kwa Allah hakipo. Ndiyo maana tunakuwa tuna utaratibu huo. Angalia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wakati alivyokuwa katika moja ya darsa zake anatoa darsa, moja ya masahaba zake alikuwa hana nguo. Nisikilizeni makini hapa. Sahaba amekifunga kiunoni tu kinguo kidogo, naye anasikiliza darsa pale. Katika mazingira hayo, aya ya Mwenyezi Mungu ikateremka. Mtume alipewa ofa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwamba mwanamke atakayekwenda kwa mtume akajitambulisha yeye mwenyewe kwamba kwa ridhaa yake yeye mwenyewe amekubali kuolewa na Mtume Muhammad. Sallu ala nabi. Mwanamke aliyekwenda kwa Mtume Muhammad au atakayekwenda kwa Mtume Muhammad kwa ajili ya kujitambulisha kwamba anahitaji kuolewa na Mtume Muhammad, Mtume amepewa ruhusa ya kumuoa au ya kutomuoa. Aya inasema hivi: wa mra'atan mu'mina in wahabat nafsaha linabii In arada an-nabiy an yankihaha khalisatan min duni almu'minin. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim au kama qala Allah. Kitendo hicho, kuna mama mmoja alipopata habari kwamba kumbe kwa Mtume Muhammad kuna nafasi ya kwenda kujitambulisha, kama ana uwezo au ana haja ya kuongeza mke anaweza akaongeza. Huyo mama alichukua, sasa hivi watu wanasema kuchangamkia fursa. Huyo mama alichangamkia fursa akaenda kwa Mtume Muhammad sallallahu. Na nani asiyependa kuolewa na Mtume Muhammad? Mtume Muhammad ambaye mimi na wewe sasa hivi tukimtaja hata kumswalia inakuwa ngumu, watu walijipeleka ili waolewe. Sallu ala nabi. Huyu mama akafika akamkuta Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amekaa, akamwambia ya Rasulullah, inni wahabtu nafsi lak, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, mimi nimetoa nafsi yangu bure, kama utaridhika na mimi nimetoa nafsi yangu uniowe. Manake Mungu ameruhusu na amesema khalisatan laka min duni almu'minin, ni maalumu tu kwako wewe, kinyume na waumini wengine. Yani hiyo ni ofa Mungu alimpa Mtume Muhammad. Sasa kwa kawaida katika utamaduni wa kuoa huwezi kukurupuka tu, lazima kwanza umwangalie na aliyekuja vipi. Saa nyingine kuna kasoro ambazo wewe huzipendi, unaweza ukamwangalia. Sasa hapo jicho la kitume sio kama macho yetu sisi. Sisi tutataka tuangalie mpaka mbele ya safari. Lakini Mtume Muhammad akawa anamuonea haya yule mama, kwa sababu kwanza Mtume alikuwa hana mpango wa kuongeza mke, na yule mama amefika pale ana shida ya kuwa mke wa Mtume Muhammad, na hali kama hiyo Mtume anamuonea haya kumwambia, bwana, mimi sina mpango huo. Kilichofuatia, kuna sahaba nilishamtaja kwamba amefunga nguo hapa, mnakumbuka? Huyo sahaba alimwambia Mtume Muhammad, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, zawijniha in lam takun biha haja, ewe Mtume Mwenyezi Mungu, niozeshe mimi kama wewe huna haja naye, mimi nina kazi naye huyu. Nimeeleweka vizuri? Zawijniha, niozeshe mimi, in lam takun biha haja, kama wewe huna haja naye, mimi nina shughuli naye nyingi tu huyu, naomba mimi uniozeshe. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alichomweleza ule sahaba akamwambia, alaka shay'un min almahr, una chochote kutokana na mahari? Maanake kuoa sio kuchukuana tu, inakuwa kama vile ndoa za kitwaghuti. Baada ya miaka 10 watu wamekaa wanasema wanabariki ndoa, unaibariki na wakati ilikuwa haiko, ni tatizo hilo. Sasa baada ya hapo yule sahaba akasimama amejifunga kikoi, lakini kifua kiko wazi. Akamwambiaje Mtume Muhammad? Akamwambia, ma indi illa izari hadha, huku ameshika kikoi anasema, ya Rasulullah, kuhusu mahari sina chochote zaidi ya kikoi changu hichi. Sasa Mtume akajua kabisa huyu akimpa kikoi sasa hivi ndio mahari, huyu atabaki bila kikoi. Na Mtume kwa sababu ni mfasaha wa lugha ya Kiarabu hajamwambia kwamba ukimpa kikoi utabaki mtupu. Alimwambia in a'taitaha izara, ukimpa kikoi satabqa biduni izarin, utabaki bila kikoi. Wewe utajiangalia sasa, ukibaki bila kikoi unakuwaje, na tracksuit au vipi? Yule bwana akajiongeza, akaona asiendelee sana. Mtume akamwambia iltamis walau khatama min hadid, nenda katafute hata kama ni pete ya chuma, nenda katafute. Amekwenda akazunguka, amerudi hajapata. Mtume akamuuliza, alaka shay'un min alquran, una chochote kutokana na Qur'ani umehifadhi? Sahaba sasa ukimuuliza habari ya Qur'ani, na maana ni msaafu mzima, siku nyingi tu umeshakaa kichwani. Akasema huo umetulia ya Rasulullah. Mtume akasema uzawijuka bima ma'aka min alquran, ninakuoza huyu mwanamke kwa Qur'ani ulionayo. Sasa hivi hebu wewe nenda kwa mtu umehifadhi msaafu hata mara 800, Mwambie mimi nimeshahifadhi zangu ndio nimekuja kuoa sasa. Unaambiwa ehe, sasa tukufanyeje? Ndio nimehifadhi hivyo kama sahaba. Unaweza ukatandikwa eti. Ujitoe akili tu, wewe nenda kwa mtoto unayemwona huyu anafaa, nenda pale sasa ujue sasa ma indana tawakkul, hatuna ule utegemezi kwa Mwenyezi Mungu. Yaani mtu alikuwa kipindi cha Mtume Muhammad anaolewa kwa tende. Tende, mtu anasema nina tende hizi mkononi. Mtume anamuuliza, je, umekubaliana na hizo tende? Sawa. Lakini siku hizi binti ndio mpanga mahari, akipanga mahari pia anagombezwa, anaambiwa wewe umejizaa mwenyewe unajipangia mahari, kumbe ni haki yake yeye mwenyewe atamke cha kwake. Mwenyezi Mungu atuhifadhi kwa rehema zake. Waislamu, kumtegemea Mwenyezi Mungu ahamu shay'in, ni jambo la muhimu sana kumtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukiwa tunaswali lakini hatuna utegemevu kwa Allah, basi hapo tunaonekana Uislamu wetu una mtihani, na sisi tunakuwa hatujafuata taratibu za Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mimi sitaki kuwachosha. Wafaqana Allahu lima yuhibbu wa yarda. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.